Allahu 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 Allah.
Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafuta mti mmoja wenye kivuli akapumzika. Akaja bedui mmoja jina lake anaitwa Ghorath, akaja akachukua, maana wakifika katika sehemu kama hizo anavua, anakuwa na upanga wake hapa, anavua, anaweka, anautundika pale. Yule bedui akaja akachukua ule upanga akachomoa katika ile ngozi yake akamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man yamna'uka minni, nani atakuokoa wewe na mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah. Yule bedui akaogopa akaacha ule upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauokota akamwekea yeye, akamwambia man yamna'uka minni, sasa wewe nani atakuokoa na mimi? Yule akasema nani mwingine ataniokoa zaidi yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia utatamka kalima? Akasema hapana. Akamwambia nenda, nimekusamehe. Sasa fikiria mtu ambaye tayari kashakaa anataka kukuua wewe, huyo naye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsamehe. Wewe ikiwa mimi na wewe ndugu kakukosea kosa dogo, kosa ambalo tena unakuta saa nyingine hajafanya lile kosa. Unajua kuna mtu mwingine katikati, watatu, watu ambao wanafitinisha. Hawa ni watu wabaya sana. Ndio maana sisi tumekatazwa tusisikilize wala tusizungumze kitu ambacho hujakiona, hata umekiona cha ukweli pia ni ghiba, unasengenya. Kusengenya hii ni jambo moja hatari sana. Sasa sisi watu tumezoea kusikiliza leo usengenyaji, maana mtu anakusengenya, anasengenya, wewe unasikiliza, na wewe pia unasengenya, wewe pia umeshiriki. Anayesikiliza na anayezungumza wote wako sawa. Sasa yule anayefitinisha yule anatoka huko anakuja anakwambia maneno ya uongo, wewe unasikiliza na unayakubali, na kule anaenda anapeleka maneno mengine. Sasa unakuta ndugu kutokana walikuwa mbali, hawawasiliani, mtu watatu anatokea anawagombanisha, alafu hawaelewi kabisa. Ni watu ambao watu wazima ambao wanaweza wakakaa wakalijadili lile jambo likawa limetokea sio ukweli, lakini hawakubali. Wanamkubali yule mpumbavu watatu ambaye katokea kawagombanisha, wanamuona huyu ndo maana.